Kuinua madhabahu. Umeandika hiyo topic hivyo, nguvu katika kuinua madhabahu. Na tunasoma katika kitabu cha Genesis 12 mstari wake wa 8. Mwanzo 12 pale mstari wake ni wa 8. Alafu nikipata mtu ananisomea kwa haraka anafanya vizuri, kwa sababu ya kwamba ni vyema tukaweza kujifundisha kwa haraka tunaposoma neno ndili nikaweza kukueleza zaidi. Mtapata Genesis chapter number 12 verse 8 inasema hivi, basi wacha nikusomee. Baadaye Abraham akaondoka akaelekea mlimani mashariki ya Betheli, akapiga hema kati ya mji wa Betheli upande wa magharibi na mji wa Ai upande wa mashariki. Hapo pia akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu na kumwomba kwa jina lake. Bwana asifiwe. So Abrahamu alipofika Betheli hakuenda tu atulie Betheli. Bwana asifiwe. Nimesema Genesis chapter number 12 verse 8. Alienda, alipofika Betheli akainua madhabahu. Maana maandiko inasema ya kwamba akajenga madhabahu kisha akaliitia jina la Bwana Yesu. Hamjapata maandiko nimesoma. Unajua sipendangi nikiongea na nyinyi mnaongea. Naona kama hamshiki chenye nasema. Sasa mnaweza acha hata kuandika juu iwasaidii. Kila ninachosema ndio kinawasaidia. Bwana asifiwe. Imesema Mwanzo mlango wake ni wa 12 mstari wa 8. Kama hujashika utaandika baadaye. Bwana asifiwe. So alipofika Betheli Abraham ilimbidi ajenge madhabahu ili yale madhabahu aweze kuyatumia. Hebu sikia hii. Wakati ule wa ukoloni katika nchi yetu ya Kenya, wale mababu waliopigania uhuru wa Kenya wengi wao walikufa, hawako tena. Bwana asifiwe. Na waliosalia bado hawana nguvu, wamezeeka. Bwana asifiwe. So wale wa kwenda mahali milimani waende kujenga yale madhabahu, waendelee kuyafanyia kazi, wamezeeka. Halafu hiki kizazi kipya basi akifahamu madhabahu hayo yalikuwa wapi. Bwana asifiwe. Ukiingia katika Mombasa, kuna mahali ambapo madhabahu ya Mombasa yameinuliwa, yanaongoza mji wa Mombasa. Ukienda katika upande wa Kisii, imeinuliwa madhabahu ambao inaongoza mji wa Kisii. Ukienda Mount Kenya, unaona kila mwanasiasa sasa anaelekea Mount Kenya, maana ilianza pale. Hapo ndio kuna madhabahu ya kuwa rais. Bila kufanikiwa na madhabahu ya wazee wa kale, enda Mount Kenya. Basi hivyo hivyo sasa ukiongoja election utapita urais. Bwana asifiwe. Maana kule ndio madhabahu iko ya kupeana urais. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata na wewe mtu wa Mungu lazima ufahamu hivi. Mimi nimeingia Kasonso. Bwana asifiwe. Je, hapa Kasonso ama nimeingia Mombasa? Je, mimi nimeinua madhabahu? Umeingia ndio Maximum Healing Outreach Ministry. Je, umeinua madhabahu ya Maximum Healing Outreach Ministry ikutetee? Bwana asifiwe. Abraham popote alikuwa anaingia, alikuwa anajenga madhabahu na alikuwa ambiwi kujenga madhabahu. Leo hii mzungu akitoka Amerika akuje Kenya, huwa kwanza number one huwa anastati historia ya Kenya. Bwana asifiwe. Anajua Kenya iko aje. Wewe umekuja Kasonso, hata hutaki kujua Kasonso inaishi aje, inakaa aje. Wewe umetulia tu una relax. Bwana asifiwe. Ukiambiwa nenda kanisani, unasemanga afadhali nikae kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na ndio maana wengi wanakaa na mateso, maana hawataki Mungu wa ukweli. Mombasa watu wengi huwa wanategemea miungu, na ile miungu ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni lazima uelewe mtu wa Mungu, kwa nini uinue madhabahu? Kama Mkristo lazima uwe na madhabahu ya kukutetea. Hauwezi ukajitetea pasipokuwa na madhabahu yaliyo na nguvu. Bwana asifiwe. Maana madhabahu ni madhabahu inakuwezesha kufanya jambo fulani. Kama madhabahu iwezi ikakusaidia, ya nini bado?
Unakaa hapo unafanya nini? Bwana asifiwe. Uko na pasta hapo, huyo pasta mwenyewe ndoa yake ni shida, mwenyewe tayari ni divorce. Bwana asifiwe. Mwingine labda hata hana nguvu ya kiume, kama ni mwanamke hana nguvu ya kike. Bwana asifiwe. Na bado uko pale unaongoja nini hapo? Tizama kanisa lako. Bwana asifiwe. Ni madhabahu aina gani hiyo? Tafuteni madhabahu mazuri yatawasaidia. Inueni madhabahu. Ambia mwenzako inua madhabahu.
Inua madhabahu.
Maana unapoinua madhabahu, nguvu zitatoka kwa ile madhabahu, zitakutetea. Bwana asifiwe. That's why Abraham kila mahali anapoenda, step ya kwanza ni kujenga madhabahu. Lakini wewe sasa labda umetoka kanisa lingine. Bwana asifiwe. Ulipoingia Maximum bado hujawahi jenga madhabahu ya Maximum. You are just only in church. Bwana asifiwe. Itawezaje kukutetea na hujajenga madhabahu hayo? Tutingize mwenzako, mwambie jenga madhabahu. Muongeleshe hata kabila yako, labda ataelewa vizuri. Mwambie jenga madhabahu kama kuna vile unamuongelesha. Mwambie jenga madhabahu maana inakupita. Bwana asifiwe. So Abrahamu kila jambo mahali popote anapoenda, step ya kwanza ni kujenga madhabahu. Sikia hii. Abrahamu na mtu ambaye anaitwa Loti. Bwana asifiwe. Wamekaa pamoja. Na wakiwa pamoja, Loti ni yango ya Abrahamu. Bwana asifiwe. Walifanya wakiwa pamoja, Loti alifanikiwa sana pamoja na Abrahamu. Ikafika kwamba wafanyikazi wa Abrahamu na wa Loti wakaanza kupigana. Bwana asifiwe. Mungu akaangalia akaambia Abraham, fanya hivi. Ambia Loti kila mtu achague mahali ataenda, kila mtu aende kivyake. Ni kutenganishwa sasa. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao umefika mahali unatenganishwa na watu wengine, lakini bado umewakwamia. Na ndio maana maisha yako imekataa kuchange. Maana bado watu wamekukataa, bado wewe unawafuata. Si waacha waende zao ndio wewe uendelee. Kuna watu inabidi uachane na wao. Wengine ni vikwazo kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu umekatalia kabisa na unajua kabisa hawa nimewakatalia. Yaani umewashikilia hivi. Mpaka unasemanga huyu simwachi. Ndamu akiniacha nitakufa. Utakufa aje? Kwani yeye ndiye alikuleta duniani? Bwana asifiwe. Sasa Loti alipoambiwa na Abraham kwamba sasa chagua mahali utaenda, Loti akachagua kwenda Sodoma. Bwana asifiwe. Na alipochagua Sodoma, Abrahamu akabaki Kanani. Kanani ndio Mungu alikuwa ameahidi nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. So Loti kwa sababu ya ujeuri wake ametoka Kanani, badala angesema mimi nabaki Kanani, yeye hana madhabahu. Kwa hivyo hawezi jua sauti ya madhabahu. Bwana asifiwe. Ikabidi akakimbia kule. Na masaa na majira ikafika, Mungu akaanza kuangamiza Sodoma. Nakumbuka hivi. Kwa nini yule Loti anaangamia Sodoma? Ni kwa sababu hana madhabahu kule Sodoma. Alipofika yeye alianza kulisha mifugo yake, hakujenga madhabahu. Lakini Abrahamu hapa Kanani amepaki akiwa na madhabahu. Abrahamu akafanikiwa. Sikia, wasichana wa Loti walipofika wa kuolewa ni mabikira kweli, lakini hawana mume wa kuwapenda hata mmoja. Bwana asifiwe. Ni warembo sana, lakini hawana wa kuwapenda. Why? Loti hana madhabahu. Abrahamu alipoona kijana yake amefika umri wa kuoa, akamwambia usioe mji huu. Maana alijua ataenda kuchukua ile ingine vibaya juu ya bila madhabahu. Bwana asifiwe. Abrahamu ikabidi Rebeka, wakati ambapo anakataza kijana yake ambayo ni Isaac, inambidi Mungu akasababisha Rebeka akacha kama mfanyikazi, na Rebeka ni mtu ambaye anatoka katika familia ya kina Sara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi naye Rebeka akaolewa na Isaac. Tumpatie huyu mwingine naye yake. Kwani hakuna kalamu? Haya, shika yako babu. Haya, kila mmoja akae na yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilimbidi Isaac aoe mtu ambaye anaitwa Rebeka kupitia nini? Madhabahu. Bwana asifiwe. Na ndio maana wale watu wanapokaa kina wale wa kina Loti wanakuwa hawana ndoa, na ikawabidi kwa sababu wale watu hawana madhabahu, ikabidi wale wasichana wakapatia baba yao pombe, akalewa, wakalala na wao, wakapata mtoto, na ndio wale wanaitwanga Moabu.
Hawaolewi. Mahali mtu ambaye anaitwa Naomi alikimbilia na mzee wake. Bwana asifiwe. Moabu hakuna mke wa kuoa pale. Hapo hakuna kuolewa, ndoa hakuna. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Wale watu walilala na baba yao. Kwa hivyo kizazi hiki ni cha laana. Ambia mwenzako wewe kizazi chenu ni gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya hiyo wale watu hawakuwa na madhabahu. Loti alikosa madhabahu. Lakini angalia Abraham aliye na madhabahu, maisha yake inaendelea, vijana wake wanaoa. Hata kama wanachelewa kupata watoto, wanaomba kwa ajili ya madhabahu, mtu anapata mtoto. Bwana asifiwe. Wewe kwenu, mtu wa Mungu, mahali umetoka, umeinua madhabahu ya kukutetea. Babu yako alikuwa anaabudu madhabahu ya miungu. Sasa wewe hujui hiyo madhabahu vile ilikuwa inaabudiwa. Na kutoka baada ya hiyo, badala ushughulike utaweza kujengaje madhabahu mazuri, bado umekataa kujenga madhabahu mazuri. Na yale madhabahu ndio maana yanakunyima maisha yako mazuri ya mbele. Maana yanakupinga. Bwana asifiwe. Yale madhabahu yanakuambia hapa kwetu hatuolewi, hapa kwetu hatuoi, hapa kwetu hatuendelei, hapa kwetu hatufanikiwi. Inapinga. Bwana asifiwe. Maana wewe hujui yale madhabahu inalishwa na nini. Bwana asifiwe. Siku moja msichana mmoja alikuwa anafanya kazi ya tunaitanga house girl. Sasa ile kazi alikuwa anakuta kwamba anaweka maziwa mahali, for example hivi. Sasa hivi hii ni meza, alafu anaweka maziwa hivi. Bwana asifiwe. Sasa akikuja nakuta yale maziwa hakuna. Hii maziwa ilienda wapi? Mbona sioni maziwa? Akirudi tena anaweka ingine. Kila siku akakuta ile maziwa inaisha. Bwana asifiwe. Sasa akajiuliza, hebu nijifiche mahali nione ni nini hichi kinachofanyika. Mbona naweka maziwa huko na hatuna paka hapa? Ni nini kinachokula? Ni nani unajua anakula maziwa? Ni yule mtoto. Bwana asifiwe. Kumbe yule si mtoto, ni chini ya nyoka. Sasa mtoto anajigeuza anakaa nyoka. Anakuja anakunywa yale maziwa, anarudi tena. Anarudi kwa blanketi, analala bado bado. Yule msichana akikuja mtenda kazi, anaona ni katoto. Katoto kanapembelezwa, kanapembelezwa, kumbe si katoto, ni kanyoka. Bwana asifiwe. Sasa alipoangalia akaona vile inajitoa kwa kitanda, inakunywa maziwa, inajirudisha, inakaa tena mtoto. Msichana hata kuongojea salary, hata kuongojea kueleza mwenyewe, alikuja kueleza hizo story mbele mbele. Bwana asifiwe. Maana hata kama ni wewe ungefanya nini? Yule mtoto si mtoto, ni madhabahu ya ule familia. Kuna watu wa Mungu, niwaambie ukweli. Ukiona familia mtoto amefitika, usione ni mtoto tu, hiyo ni kitu ambacho ni madhabahu, na ndio maana inafanya hiyo. Haita ni madhabahu ya familia hiyo, ama ni madhabahu ya familia nyingine wameipanda kwa huyo mtoto. Usidanganywe na mtu. Bwana asifiwe. Wamechukua nyota ya yule mtoto wakaweka madhabahu yao ndani. Ndio yule mtoto anakaa hivyo hivyo, anatoa mate ovyo ovyo. Unajua watoto wamefitika vile wanakaa. Wanakaa mzigo kwa familia, na hiyo familia ichoki, maana ni madhabahu yao. Watachokaje na ndio inawapatia utajiri. Na ukiangalia hiyo familia ni matajiri kweli. Bwana asifiwe. Wanaendelea maisha sana, lakini watoto wao mmoja wao ni kitu kingine hapo. Bwana asifiwe. Na wengine wakiona kwamba mtawajua sana, inabidi wachukue madhabahu waweke ndani ya paka. Sasa wewe unaonanga ni paka hapo, paka inakaa mtu. Bwana asifiwe. Wengine wanaona watu wanaweza fahamu hii, wanachukua kuku wanaipatia madhabahu. Kuku yenyewe inakaa na madhabahu. Bwana asifiwe. Wewe kama Mkristo umejenga madhabahu gani? Loti anakosa ndoa ya kwa watoto wake, maana hana madhabahu na anaenda kuangamia pale Sodoma. Mungu anaangalia kwa sababu ya Abraham. Madhabahu ni ya Abraham inamtetea Loti bado kwa ule. Anamwambia Mungu, na ukienda huko Sodoma ukipata watu 100 utawafanya aje? Bado utaua? Mungu anamwambia hapana. Na 50 Abraham alifanya bargaining. Amen. Madhabahu yanaweza yakaongea na Mungu na Mungu akaacha pia. Bwana asifiwe. Kenya hii yetu, watu wengi, watu wa Mungu wanateseka kwa ufukara kwa sababu madhabahu maovu yameinuliwa Kenya. Bwana asifiwe. Saa hii sasa kila mwanasiasa anapita kila mahali, kila mahali akisema ya kwamba mimi ndio niko na solution ya kuondoa uchumi mbaya. Alikuwa wapi hiyo miaka ingine? Kwani sisi tumejua Raila akizaliwa tumemkuta akiwa anaendelea kazi. Bwana asifiwe. Ruto ni nani atamuona akiendelea kazi? Kwani hawajaona hiyo uchumi ni mbaya? Kutoka wakati wa Moi hawajaona?
Bwana asifiwe. Wakati iliingia wakati wa Kibaki hawajaona hiyo uchumi ni mbaya, sasa hivi ndio wanaona ni mbaya sasa. Kama Kibaki hakubadilisha uchumi, Uhuru imemshinda kubadilisha. Yeye ndiye nani ataibadilisha? Wewe ni ujipange mwenyewe, uende upige kura kwa amani na urudi uende kwako utulie. Uongoje mwenye ana shida umpigie makofi na hiyo story ishe. Bwana asifiwe. Usiongojee uchumi ibadilike, ni wewe ubadilishe uchumi kupitia madhabahu. Ambia mwenzako ni ubadilishe uchumi kupitia madhabahu. Wachana kuongoja wanasiasa. Wewe sasa hiyo unangojea Raila akuletee 6,000 kila mwezi. Utaongoja sana mtu wa Mungu. Si akuletee saa hii kwanza vile gasi iko juu ndiye apunguze kwanza na hiyo. Bwana asifiwe. Usitegemea hao watu. Wewe badilisha madhabahu yako. Bwana asifiwe. Na waache kuingilia kanisa. Kanisa iko na ufalme wao, waachana na ufalme wa Mungu. Hata kama ni nani. Bwana asifiwe. Kanisa ni kanisa. Hiyo ni madhabahu, ipewe heshima. Ipewe heshima kabisa. Kama mtu ameipa pesa, wanasema ati makanisa wameongwa pesa. Kama mtu anajua ameipa, mbona wasimpeleka kwa mtu yule anaitwa nani? Kinoti. Ni Kinoti yule mkuu wa DCI. Hamjui hata watu wanaongoza. Hamjui yule mkuu wa DCI. Yule nyinyi sasa mko nyuma aje. Bwana asifiwe. Wampeleke huko, aenda ampeleleze. Apelekwe kotini. Kenya iko na koti. Si kutuambia hapa ati fulani aliipa, na mbona mpeleke kotini? Kwani kuna koti ambayo mtu ako juu kuliko koti ya Kenya? Kila mtu ako chini ya sheria ya Kenya. Kama wanajua ni ukweli wampeleke kotini, lakini kutuambia hapo kwa media sijui fulani aliipa, akaipa, mkafanya nini? Mlikuwa wapi akiipa? Na baada ya kuiba mnajua mmefanya nini? Viongozi wote mheshimu kanisa. Mheshimu kanisa. Kanisa iko na wenyewe. Iko na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Serikali ya Kenya hata ipinge Yesu kuendelea, lazima Yesu atahubiriwa tu. Bwana asifiwe. Unless Mungu akufe, lakini kama ako hai, ako na uwezo wa kufunga hata mwanasiasa kinywa hivi na hata amka asubuhi. Bwana asifiwe. Maana injili ya Yesu Kristo haitapingwa na mtu hata mmoja. Lazima injili itahubiriwa Kenya hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Tuko na madhabahu. Hii madhabahu tutakuja hapa tutalia. Na tukilia anaamka asubuhi kama amuki tena. Bwana asifiwe. When you know your altar iko na uwezo ya kukutetea. Bwana asifiwe. Kina Sedekia walikuwa wabaya, walikuwa wanaweka mpaka Yeremia kwa kisima, mpaka wanaweka na matope ndani akufe huko. Yeremia alitoka pale, wale kina Sedekia waliangamia. Bwana asifiwe. So ni lazima tuelewe madhabahu yetu ni gani. Ulize mwenzako umeinua madhabahu gani? Tuachana na wanasiasa. Wewe enda uwapigie kura mwenye unataka. Kama ni Ruto mpigie, kama ni Raila, kama ni yule mwingine enda upige, lakini amani ipatikane Kenya. Bwana asifiwe. Wewe kina Jei hapa vijana, msitumike vibaya kwa wanasiasa. Watoto wao hawaendangi kuenda maandamano. Kila mtu achunge kura zake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuingie pale mstari ule mwingine, naongea kuhusu madhabahu. Genesis 13 verse 3. Nguvu ya kuinua madhabahu. Genesis 13, Mwanzo 13 mstari wa 3 inasema nini? Soma haraka.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli,
Akaendelea kusafiri mpaka Betheli.
mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo alipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abraham akalitia jina la Bwana hapo.
Akaliitia jina la Bwana hapo.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham,
Na Lutu aliyesafiri pamoja naye.
yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja pamoja.
Wachie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
So hapo ndio wanatenganishwa, kila mmoja aende zake. Sasa ujinga wa Loti, yeye hakuinua madhabahu. Abrahamu ako na madhabahu Kanaani. Na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa amejenga mbeleni. Bwana asifiwe. So katika kuinua madhabahu, watu wa Mungu, inulieni watoto wenu madhabahu.
Inulieni ndoa zenu madhabahu, inulieni maisha yenu madhabahu, ili wakati mnapopigwa kutoka madhabahuni ya mizimu, na nyinyi mnakuwa kwamba kuna Mungu madhabahu yake mumeinua, madhabahu yale yanakupigania. Bwana asifiwe. Pasipokuwa na madhabahu utashindwa. Ni kama mtu ambayo, Bwana asifiwe. For example, wewe uko kwa shimo. Amen.
Amen.
Alafu mwingine ako juu hivi. Nani anashinda mwingine? Mwenye ako juu na mwenye ako kwa shimo. Si ni mwenye ako juu? Mwenye ako juu ako na uwezo hata wa kutupa mawe pale chini. Wao utatupa chini kwenda chini. Bwana asifiwe. So wakati unakosa madhabahu, hivyo ndivyo iko katika maisha yako. Hauna mahali ambapo unaweza ukasimama ukatupa hata bunduki. Unajua kuna Wakristo wanapenda hii maneno. Sijui kama wewe uko hapa. Bwana asifiwe. Anasemanga ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Kila kitu huko wakusema hiyo. Hiyo kuna vitu si za kushindwa kwa jina la Yesu. Kuna vitu zinashindwa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ya kwamba ya nini? Kuna nguvu kutoka madhabahuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Injili hii ninayoifanya, mtu wa Mungu, inatoka madhabahuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachukuanga nguvu kutoka kwa madhabahu. Na hiyo madhabahu iko na baba na iko na babu.
Amen.
Na baba bado ako na babu yake na baba yake na yeye. Kunaendanga hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Prophet William ako na bishop wake anaitwa Prophet TB Joshua. Kutoka hapo TB Joshua naye ako na mkubwa wake, na huyo mkubwa wake naye ako na mkubwa wake. Yaani ni madhabahu yanafuatana mpaka babu ya baada ya TB Joshua sijui huyo mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo anointing inapotoka pale ina flow mpaka hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Niko madhabahuni. Kwa hivyo wakati nguvu zinaposhuka hapa kwa madhabahu, zinakuja pia zinatembea kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umuhimu wa kuinua madhabahu ni nguvu zitoke hapo mahali pa kufanyia ibada. Nimeongea hivi mara kadhaa ya kwamba madhabahu ni mahali pa kufanyia ibada, haita iwe ibada ya miungu ama ikawa ibada ya Mungu. Bwana asifiwe. Inategemea wewe umetenga madhabahu hayo kwa ajili ya ibada gani? Bwana asifiwe. So natamani kwamba siku ya leo uinue madhabahu ya kukusaidia, madhabahu yaliyo mazuri, madhabahu ambayo ni ya Mungu ili yakakutetea. Madhabahu yaliyo mazuri, mtu wa Mungu, yatatetea ndoa yako. Madhabahu yaliyo mazuri yatatetea familia yako. Madhabahu nzuri, tafuteni madhabahu mazuri mumtumikie Mungu wa mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa uko kanisani bora ni dini, ati sijui inaitwa aje, hata sitaki kutaja. Bwana asifiwe. Pastor mwenyewe anaomba mpaka anasinzia akiomba, hata yeye hajui akisema amen, na bado wewe uko hapo unasema tunaenda tu, tunaenda tu, kila siku ya mwisho kila mtu atabeba mzigo yake. Unabeba mzigo yake acha na madhabahu ni yake unatumia. Bwana asifiwe. Kama yeye hawezi omba, wewe ndio utaomba. Bwana asifiwe. Nguvu zinatoka kwa madhabahu, hiyo kitu tusisahau. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uangalie. Mimi saa hizi siwezi kuwa ati na bishop anang'ang'ana kwa huduma, ako na washirika watano, anaitwa bishop. Alafu mimi naenda kukaa hapa na yeye, tutasaidiana nini? Ako na washirika watano, mimi nikikuwa na 10 si anakuja hapa ananifunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua nikienda kwa bishop mimi nasimamanga hivi. Yaani bishop ukimwangalia hivi umuoni vizuri. Unajua inabidi mpaka tunamuonanga kwa TV. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ako huko mbele. Na sasa sisi tuko hapa. Sasa inabidi tuangalie kwa TV ndio at least atukaribie kidogo. Bwana asifiwe. Ana mshirika mmoja mtu wa Mungu tawapeleka huko kesha moja. Ndio mtajua kwamba kuna baba. Bwana asifiwe. Alikuwa ameniongelesha leo akaniambia atapanga siku ambayo atatuma wale watu wawili. Bwana asifiwe. Alafu atapanga nitaenda huko ndio tupange kwake hapo. Bwana asifiwe. So ukiwa na madhabahu mazuri unajivunia, na ndio maana unasikia nasema hii Kasonso na isima uanga yote, maana najua nguvu ninatoa wapi. Bwana asifiwe. Madhabahu iko na nguvu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wewe madhabahu yako mtu wa Mungu iko wapi? Madhabahu ya juu. Why is your high altar? Hallelujah. Inueni madhabahu. Abrahamu anaenda kwa madhabahu aliyekuwa ameinua. Wewe ni madhabahu aina gani umeinua mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Waliona wengine ukiwaambia simtoe, wanasema huyo pastor naye anatudanganya. Lakini akiambiwa toa hospitali, anatoa zote hata kama ni milioni 3.